Mtazamaji wa Showtime Updates, karibu sana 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 kwenye YouTube channel ya Showtime Updates. Kama kawa, mimi naitwa Renatus Kiluvia aka BIZZO. Niko hapa kwa ajili ya kukuletea yote mazuri ambayo unastahili kuyapata kupitia YouTube channel hii. Kama wewe ni mtazamaji mpya leo na umejiunga leo kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe kwenye alama subscribe hapo chini ni maandishi mekundu, lakini pia ukishamaliza kusubscribe bonyeza alama kengele ambayo itatokea hapo, lakini pia usisahau kushare, kucomment pamoja na kulike. Leo nakuletea sehemu ya pili ama episode number 2 ya kipindi chetu maalum cha historia ya BONGO FLEVA. Ni mahojiano ambayo yalifanyika mwaka 2013 kati ya mtangazaji mwandamizi wa radio hapa TANZANIA ambaye kwa sasa ana studio zake za radio ambazo ziko Maryland, Washington nchini MAREKANI, anaitwa Mubelwa Bandio. Mahojiano ambayo alifanya pamoja na mmoja kati ya watangazaji wa kwanza kwanza kabisa wa radio binafsi na mmoja kati ya watangazaji ambao walianza kupigania muziki wa BONGO FLEVA kuchezwa kwenye radio na muasisi wa jina BONGO FLEVA ambalo leo tunalitumia sana, anaitwa Mike Pesambili Mhagama, ambaye yeye maisha yake sasa hivi yako California nchini MAREKANI, si ndio? Twende na episode ya pili, tuendelee na story kuhusiana na BONGO FLEVA.
Sasa turudi kwenye breakthrough, na najua concept kubwa hapa ambayo tunazungumzia ni breakthrough katika BONGO FLEVA, lakini kabla hujazungumzia breakthrough ya BONGO FLEVA, jinsi ambavyo iliweza kuchana ule mpaka na kuingia kufikia hapa ilipo, lazima tuzungumzie breakthrough ya pale ambapo iliweza kuchana. Ni wapi, ni wakati gani ambao unakumbuka ukapata ile okay, go ahead, jaribu kile ambacho unafikiri kwamba kitaweza kufanya? Yaani inamaanisha kwamba ni wapi ambapo unafikiri wale ambao walikuwa hawaamini kwamba muziki tunaoita BONGO FLEVA sasa unaweza ukawa vile ambavyo mlikuwa mnafikiria. Ni wapi ulipata ile green light ya kwamba Mike, go ahead?
Naam, kitu kikubwa ni kwamba mbali ya kwamba tulikuwa tunacheza nyimbo chache chache sana mpaka Taji alipoondoka, kitu kikubwa ambacho kilipasua pazia la kuweka muziki wazi ni kwa wao kuniambia kwamba okay, umepigania muziki kwa muda mrefu. Kwa hiyo na Taji ameondoka hapa kupigania muziki huo, kwa ajili ya kupigania muziki huo. Kwa hiyo sasa tunachokuambia ni kwamba fanya unavyoweza, lakini hakikisha nyimbo hizi hazina matusi, nyimbo hizi haziimbi mambo ambayo hayana msingi, nyimbo hizi haziimbi vitu ambavyo vinaweza vikapotosha jamii.
Unafikiri ilitokana na namna, kwa sababu Taji kama alienda RFA, ina maana labda kule alipata nafasi. Unafikiri ile competition watu wakahisi kwamba watu watahamia RFA? Labda?
Inaweza kuwa yes and no. Inasema yes kwa sababu Taji ni very creative man.
Oh, yeah.
And ni mtu ambaye anamheshimu sana katika hizi kazi. Kwa hiyo
Of course na mimi namheshimu. Kwa wale ambao hawajui pia ni yeye aliyenipa nafasi kwa mara ya kwanza kukaa nyuma ya kipaza sauti. Kwa hiyo ni mtu namuita mzee wa vipaji, unajua.
Na ana kipaji kweli kweli, ana kipaji kweli kweli. Kwa hiyo baada ya Taji kuondoka na kuanzisha program zingine RFA, nadhani ilichangia kusema okay, kwa sababu Taji ameondoka na wewe uko hapa. Kwa sababu mimi nilipewa vipindi vyote vya Taji. Nakumbuka nilipewa Top 10, na nilipewa Chaguo la Msikilizaji, na nilipewa DJ Show, na nilipewa Chombeza Time, na and then nikaambiwa kwamba okay, njoo basi na wewe kitu tofauti, japokuwa vipindi vyako utakuwa navyo, lakini njoo na kitu ambacho kinaweza kutambulisha zaidi miziki mipya ambayo inatoka. Lakini kama nilivyosema, ulinipa masharti ambayo niliyataja hapo awali.
Yeah.
Kwa hiyo vitu viwili ningependa kuvinyambulisha hapa. Kwanza, baada ya kupewa nafasi hiyo, nikasema sasa wakati umekucha na wakati umefika kwa mimi kuhakikisha kwamba si kuondoka kwa Taji kuna faida na si hasara.
Naam.
Kwa sababu bado ni mtu ambaye nilikuwa naendelea kushauriana naye kwa namna moja au nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nilifanya vitu viwili. Namba moja, nilibadilisha kabisa format ya vipindi vyote ambavyo vilikuwa vinahusiana na muziki wa kizazi kipya. Kwa mfano, katika kipindi cha Top 10 nilisema tuwezi kupiga nyimbo za nje kutoka namba 1 mpaka 10, wakati huo akina Brandy and wakati huo akina Soul for Real na watu wengine, ndio nyimbo ambazo zilikuwa zinatamba kwenye Top 10 ya Uirene. Nikasema hapana, lazima tuingize nyimbo za hapa hapa. Kwa hiyo tukaanza kuingiza nyimbo kama Kuruka Kara Zako kutoka kwa Sauce B.
Sauce B.
Tukaanza kuingiza nyimbo kama Akili ni Nywele Nywele, kila mtu ana zake zake, unakumbuka wakati ule.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo tukaanza kuviingiza, kwa watu wakaanza kukubali. Katika DJ show the same thing, tukaanza kupiga nyimbo kutokana na segment ya dakika 30 za mwanzo, kwa sababu kipindi kilikuwa cha masaa mawili. Kwa dakika 30 za mwanzo tunapiga reggae, dakika 30 zinazofuata tunapiga this and that. Kwa hiyo dakika 30 za mwisho tunapiga muziki ya kizazi kipya. Kumbuka wakati huo muziki huo wa kizazi kipya ulikuwa hauna identity yake itself. Kwa hiyo nikafikiria nikaona okay, kama watu wenzetu wa South Africa wana kwaito, wenzetu sehemu zingine wana nani tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti na wana identity ya muziki wao, kwa nini sisi tusiweze?
Wanakuita.
Sasa siku moja tu tukakaa studio ya utani utani wa hapa na pale, ndipo neno Bongo Flava likajitokeza. Nilikuwa studio wakati huo niko nafanya kazi au nasaidiana na Sebastian Maganga, wakati huo ndo alikuwa amekuja tu Radio 1 katika kufanya vipindi vinoge zaidi. Kwa hiyo tukacheza hizo nyimbo. Toka siku hiyo neno Bongo Flava likazaliwa, na toka siku hiyo neno likashika hatamu kunyambulisha au kutambulisha muziki wa kizazi kipya. Sasa
Mliliweka kama sehemu ya kipindi ama mlikuwa mkilitumia tu kwa kulitamka na likaanza kupika?
ilikuwa ni segment, kwa sababu nyimbo nyingi ambazo zilikuwa zinapigwa wakati ule za nje mimi nilikuwa naziita flavor. Lakini sasa nikakosa neno kwa muziki wa nyumbani Tanzania, nikasema nikiita Bongo Beats itakuwa tumemfuatisha Dr. Remy, au sio?
Okay.
Nikasema kwa nini hizi sio Bongo Flava? Kwa nikasema okay, baada ya this kutoka Bongo Flava kutoka US, I mean, US Flavor kutoka Marekani, sasa tunapiga Bongo Flava kutoka Tanzania.
Marekani. Kwa maana
Aha.
hiyo basi tunaweza tukasema mpaka sasa hivi kwa kile ambacho mpaka wakati huo ulikuwa hujamsikia mtu yeyote akitumia neno Bongo Flava.
Sijawahi kumsikia mtu yeyote akitamka neno Bongo Flava.
Na
Sijawahi kumsikia mtu yeyote akisema kwamba lazima tuupe muziki wa identity yake yenyewe. It's just kwamba ulikuwa unatambulishwa kama muziki wa vijana.
okay.
That's how it was known then.
Kwa hiyo tunaweza tukaamini mpaka sasa hivi kwa sababu hakuna ambaye ameshatokea kupinga tangu article hii imeandikwa. Wakati huo ndio neno Bongo Flava lilipozaliwa. Nimesema genre ya muziki, mahadhi ya Bongo Flava yalianzia pale.
Kwa mara ya kwanza kabisa kwenye historia ya muziki wa kizazi kipya Tanzania ilianzia hapo, na huo ndio ulikuwa mwanzo wa neno Bongo Flava. Sasa baada ya hapo neno lilikuwa linatajatajwa na vitu kama hivyo, na ikaendelea kuwa hivyo hivyo, likashika hatamu mpaka mimi nilipoondoka nyumbani mwaka 99 ilikuwa inatumika kutambulisha muziki wa kizazi kipya. Lakini sasa baadaye, baada ya mimi kuondoka, lakini naomba niweke wazi ili kama una nafasi, ni kwamba unajua nyumbani kuna kitu kimoja ambacho sasa hivi kimeingia kama trend, kwamba wewe ukiwa na wazo either public or private, ukalipeleka kwa mtu na mtu yule labda ana nafasi fulani katika ile area, anachukua lile wazo, anachukua ule ubunifu wako and anafanya kama ni wa kwake kwa manufaa yake.
Ndio. Aha. Yes. Lina ndio. Aha. Mhm.
Nasema hivi kwa sababu gani? Kwa sababu baada ya mimi kuondoka, kuna sehemu au kuna watu waliamua kuchukua hili jina na kulianzishia kipindi maalum
Okay.
ambacho wakiita Bongo Flava, na sasa wakaanza kuportray as if wao ndio creator wa hilo neno.
Na ndio okay.
Sasa kwa sababu watu wengi wasikilizaji wa radio sasa hivi hawamjui Mike Mhagama kutokana na umri, labda wengi watu ambao umri au walikuwa wasikiliza au kipindi hicho, au labda walikuwa bado vijana, kwa hiyo au wako shule ya msingi.
Aha. Walikuwa hawasikilizi redio kipindi hicho. Aha. Okay.
Sasa jinsi muda unavyozidi kwenda na Mike Mhagama akapotea on air for a while, kwa hiyo wakatake advantage na kuamua kuchukua hilo jina na kulifanya la kwao, ikawa portrayed that way.
Na hiyo nafikiri ni ndio.
Kitu kizuri, kitu kizuri, nilipokuwa nyumbani mwaka 2007 kulikuwa na huo ubishi, kwa sababu watu ambao walifanya hivi ni watu ambao ninawafahamu vizuri sana, ni wadogo zangu, ni watu ambao walikuwa wanapenda kuwa kama mimi.
Na bado hapo kwenye media?
They told me that, uso kwa uso.
Ndio.
Wakati huo wao wanasoma kwa bwana, mimi nataka kuwa DJ wa radio kama wewe. Sasa walipopata hiyo nafasi wakaanza hiyo issue. Sasa nikapata nafasi ya kwenda pale
Ndio.
ambako nilialikwa na mkurugenzi wa vipindi pale ambaye ni Sebastian Maganga, kama unakumbuka nilifanya naye kazi pia na ile, na anafahamu the real deal.
Sebastian Maganga. Ndio.
Baada ya mimi kwenda pale nikaitwa, akaniambia kwamba bwana, kuna kijana hapa 1 2 3 4 anasema kwamba sasa bahati nzuri yule bwana mdogo alikuwepo pale, nikamuita mimi Sebastian, nikamwambia bwana, is this true?
Hili jina.
Akana na nukuu hapa, akaniambia brother Mike, hakuna kitu kama hicho, mchango wako unaeleweka na wewe ndio ule come up with this thing. Kwa hiyo hatuna sababu ya ubishi, sioni ubishi unatoka wapi. Mimi sijawahi kusema hivyo, ni watu wanakuza haya mambo.
Okay.
Ndipo aliposema na mwisho wa kumnukuu.
Ndio.
Sasa nikasema okay, tusiishie hapa, tuende studio. Tukapewa airtime kwenye kipindi kinaitwa I think kinaendeshwa na somebody, tukaitwa tu, Tukaenda studio, nikamwambia okay, twende basi studio tukamalize ubishi, kwa sababu mimi sasa hivi ni mtu mzima. Na sina sababu ya kutafuta umaarufu, kwa sababu nimekuwa maarufu, nimeanza kazi na miaka sijui 20, 21. Nikamwambia nimekuwa maarufu muda mrefu, so sina sababu ya kutafuta umaarufu, lakini let's set the record straight and let's put this thing to bed once and for all. Unaona bwana. Kwa hiyo bahati mbaya yule kijana hakutokea. Mimi na Sebastian tukamaliza ubishi pale tukaondoka.
Okay.
Lakini cha ajabu ni kwamba toka wakati huo bado ubishi unaendelea, na sijui ni kwa nini watu wameamua kuendeleza ubishi.
Lakini mpaka hivi sasa huoni kwamba ubishi unatokea kwake? Ni kama alivyosema kwamba unakuzwa na wengine.
Hapana, nadhani unakuzwa. Na niseme kitu kimoja tu cha wazi, kwa sababu mimi si mtu wa kificho kificho sana.
Ndio.
Nadhani society nzima ya Bongo Flava, na naita society makusudi kabisa. Tanzania hatuna music industry.
Okay.
Tanzania hatuna movie industry.
Tutakuja huko, tunataka kwenda kuelezea. Endelea.
Society nzima ya wana Bongo Flava inafahamu ukweli kwa wapi, lakini kuna baadhi ya watu ambao nadhani kwa makusudi na kwa manufaa yao binafsi au kwa ulozi wao tu binafsi wameamua kuteka anything to do with this music to be theirs.
Okay.
Na naomba niishie hapo. Kama unataka nifafanue nitafafanua zaidi baadaye, lakini hiyo ndio hali halisi, na hao ndio ambao wanachochea kuni katika jiko la ubishi.
La ubishi wa Bongo Flava. Sasa tunarudi, inaonekana hapo umezungumzia kitu ambacho pengine ni mambo labda ya haki miliki.
Naam.
Hatuna hiyo kitu nyumbani. Na ni kitu ambacho pengine kingekuwepo pale pale ungeweza kupata haki miliki ya neno Bongo Flava na ingekuwa kwisha habari yake. Ungeona copyright ile neno Bongo Flava sasa hivi, ama tuseme muziki wa kizazi kipya. Tunaochukulia kama mahadhi, kama tunavyosema reggae, blues, jazz, ama Bongo Flava ni compilation ya hizi flavors nyingine za ladha.
Nadhani lengo kuu la mimi kuja na hili jina ilikuwa ni kunyambulisha nyimbo yoyote au rekodi yoyote ambayo ina maadhi ya nje, lakini inasimama kama rekodi, kama muziki tu. Na si utamaduni fulani, na si a way of life in one way or the other, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo binafsi naweza kusema kitu kimoja, au nikitoa translation ya hilo neno ni kwamba neno hili Bongo Flava haiugusi muziki wa reggae, kwa sababu muziki wa reggae is beyond music.
Okay.
It's a culture, ni utamaduni. Sasa huwezi kubadilisha leo utamaduni kwa matakwa yako binafsi tu kwa sababu tu utamaduni ule ushabihiane na wewe nchi unayoishi. Hiyo haiwezekani. Kwa hiyo nikaacha reggae kama peke yake. Huwezi kuita muziki wa reggae Bongo Flava regardless nani anapiga muziki wa reggae.
Na regardless ya lugha inayotumika.
Exactly. Alafu tukija kwenye hip hop, the same thing. That's a culture, huu ni utamaduni. Huwezi kuchukua hip hop ukasema bwana hii hip hop ambayo inapigwa Tanzania tuite Bongo Flava. Hip hop sio Bongo Flava, will never have another name. Itabaki kuwa hip hop. Kwa hiyo hip hop na reggae itabaki kuwa kama ilivyo, as well as muziki unaendelea kuwepo duniani. Vile vile muziki wa taarabu nikaupa exclusivity kwamba nao pia una identity yake tofauti, kwa sababu kumbuka muziki wa taarabu huwezi kumsikia Mngoni kule Songea anapiga muziki wa taarabu.
Ni kweli.
Lakini ukienda Tanga, ukienda Mtwara, zile sehemu za mwambao, ule ni utamaduni wacho kama ulivyo.
Pwani, Mwambao,
Kwa hiyo hizo aina types za muziki is beyond music, it's a way of life to other people, ni utamaduni wa watu na ni namna watu wanavyoishi. Kwa hiyo ina mambo mengi, mavazi, and tutafika usiku mzima tukiamua kuchambua kila kona ya hip hop, reggae na taarab. Kwa hiyo hizo hazihusiani kabisa na Bongo Flava. Lakini ukichukulia muziki wa dansi ambao ulikuwa unapigwa enzi hizo na bendi kama zile za Kongo au wapi au wapi, zile zinaweza kubadilishwa kutokana na mirindimo ya sasa. Kwa mfano, muziki ambao walikuwa wakipiga watu kama Diamond Sound wakati huo walikuwa na Naam, walikuwa wanapiga rap fulani ambazo zinashabiana kabisa na muziki wa kizazi kipya at that time.
Okay. Na Neema na vibao vingine. Ndio.
Kwa hiyo ule unaweza ukawa inclusive kwenye hiyo issue na anything else.
Okay.
Lakini cha msingi ni kwamba tusichanganye Bongo Flava na hip hop, tusichanganye Bongo Flava na muziki wa reggae, tusichanganye Bongo Flava na muziki wa taarabu. Lakini anything else ambayo original yake or uasili wake ni nje ya Tanzania, then that is Bongo Flava, kwa sababu tunaupiga kutokana na sisi tunavyoona au kutokana na ubunifu wetu sisi wenyewe, iwe lugha, iwe mpangilio wa ala au anything else that comes with it.
Ni identity ya BONGO FLEVA, lakini mahadhi kwa mfano kama Zouk ni from somewhere else, lakini ulipokuja tukaubadilisha kwa namna yetu sisi wenyewe na kuweka kama ulivyo. Ukiangalia sasa hivi nyimbo nyingi ambazo zinapigwa za hao wanamuziki maarufu, ukisikiliza kwa makini sana zinafanana sana na Kwaito.
Na unazungumzia wanamuziki maarufu wa TANZANIA, sio?
Wa TANZANIA, that's it, that is, yes. Inafanana kabisa na Kwaito, lakini wameubadilisha ile kuwa unafanana na ile ladha ya nyumbani TANZANIA. Kwa hiyo that is BONGO FLEVA. That's what BONGO FLEVA is all about. The creativity part.
Katika article yako kuna kitu kimoja uliandika, ulisema katika hip hop ya TANZANIA utakosa fadhila kama hutotaja vijana wa mwanzo kabisa ambao kuanzia mivao yao kutoka kwao kulikuwa na burudani na ushawishi tosha kwa watu. Na ukataja baadhi ya watu hapa, ukaweka watu kama wakina John Simple, DJ Rusho, wakina Big One, Babu Manju, wakina David Nyigula, unajua wakina Abdulhakim Magomelo. Ni vipi ulianza kuconnect nao watu na ni vipi walianza kuingia katika redio?
Hawa watu hawakuingia kwenye redio wala hawakuwa na uhusiano na redio moja kwa moja au labda muziki moja kwa moja. Lakini kama nilivyonyambulisha mwanzo mwanzo kabisa, watu walipokuwa wakipiga hip hop R&B, mimi nimekaa Mwananyamala, nimezaliwa pale, nimeishi pale, au sio? Kwa hiyo kaka zangu wengi ni watu ambao vijana wa mjini na wanafahamu watu wengi sana katika medani ya muziki na DJing na vitu kama hivyo. Kwa hiyo walikuwa wakisimulia vitu au tukienda mjini, Samora Avenue au sehemu kama hizo, kuna watu ambao majina yao yapo. Kuna watu ambao walikuwa wakivaa, unajua kabisa huyu walikuwa wanaita, tulikuwa tunaita ni mabaharia or something like that.
Mabaharia.
Unaona kwa? Lakini ile mivao, namna wanavyovaa, namna wanavyoongea, mpaka leo watu hao wapo. Ukienda pale wakati ule Salamanda, sijui unasikia sasa hivi imevunjwa, walikuwepo pale. Kwa hiyo watu mimi nilikuwa na connect nao kutokana na generation ile. Na nzuri zaidi, baadhi almost half of them nawafahamu, tunafahamiana, wanafahamiana na familia yangu, wanafahamiana na kaka zangu, au wanafahamiana mimi mwenyewe baada ya kuanza hizi shughuli za muziki.
Za muziki.
Kwa hiyo ni watu ambao niliwa connect kutokana na ile mji ambao ulikuwa unapambwa na wao kama vijana wa siku hizi, namna wanavyovaa, namna wanavyodance, maisha yao kwa ujumla. Kwa hiyo nikafananisha na kuwaweka wale katika kundi moja kwamba watu kama hawa, na kwa kweli ni watu ambao walikuwa wakipenda muziki ya nje. Kwa mfano nakumbuka watu ule Mbowe, RSVP, Msasani Club, hao watu walikuwa wakosi na ni watu ambao walikuwa wanaziimba nyimbo hizi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Kwa ni watu ambao wana uhusiano na muziki lakini si moja kwa moja na BONGO FLEVA. Lakini kwa sababu BONGO FLEVA imeanza kutokana na influence ya hii muziki ya nje kama hip hop et cetera, kwa hiyo nika connect wao na namna the way of life kuhusiana na BONGO FLEVA.
Asante sana mtazamaji kwa kusikiliza sehemu ya pili ya kipindi hiki maalum, historia ya BONGO FLEVA. Naamini kwamba unajifunza mengi kama wewe ni mtazamaji mpya, na of course leo ndo mara ya kwanza unatujoin, make sure unabonyeza alama subscribe, unabonyeza maneno hayo yameandikwa subscribe ambayo ni maneno mekundu, lakini pia kuna alama ya kengele itatokea pale, make sure unabonyeza pia hiyo, lakini pia usisahau kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Renato Skiluvia na tukutane tena katika sehemu ya tatu ya mazungumzo haya kati ya mtangazaji mwandamizi wa radio hapa TANZANIA ambaye kwa sasa hivi ana studio zake za radio na maisha yake yako Maryland, Washington nchini Marekani, anaitwa Mubelwa Bandio. Mahojiano ambayo alifanya pamoja na mmoja kati ya watangazaji wa kwanza kwanza kabisa kuanza kupigania muziki wa BONGO FLEVA na muasisi wa jina BONGO FLEVA ambaye sasa hivi maisha yake yako California nchini Marekani, anaitwa Mike Pesambili Mhagama. Tukutane tena katika sehemu ya tatu ya kipindi hiki maalum, ya kipindi hiki maalum, ya kipindi hiki maalum.